Za leo mashinani, katiba miaka 11 tangu mwaka 2010 mtazamaji, na ni miaka 11 tangu katiba ya sasa kuanza kutekelezwa, na ni wakati ambapo siasa za katiba hii kufanyiwa marekebisho kupitia BBI zimefika kilele. Wiki iliyopita mahakama ya rufaa iliangusha BBI, lakini mwanasheria mkuu Kihara Kariuki ameapa kufika katika mahakama ya upeo, huku kamati ya BBI ikitangaza kumuunga mkono. Lakini katiba hii imefaa taifa au mwananchi hawajahisi manufaa yake? Kwenye taarifa zetu hii leo kuhusu miaka 11 ya katiba, tunaanzia katika kaunti ya Nakuru ambapo mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amezungumza na baadhi ya mashirika ya jamii kuhusiana na swala hili. Tumsikize. Naam, Karanja, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe, je, mashirika haya ya jamii yanasemaje kuhusiana na marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 kufikia sasa, wakati ambapo BBI sasa mjadala wake utakuwa unaelekea katika mahakama ya upeo?
Naam, ni kauli ya mashirika haya yasiyo ya kiserikali ambayo yanakutana hapa katika kaunti ya Nakuru ni kwamba kuna manufaa ya katiba ambayo Kenya ilipitisha mwaka 2010, japo kuna vipengee ambavyo bado havijaweza kutekelezwa kikamilifu. Wanasema kwamba sababu kuu ya kutotekelezwa kwa vipengee hivi ni kwa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanasita kutekeleza, maanake itakuwa ni kuwapa ama kutoa nguvu zaidi kwa katiba, na wanahisi kwamba walihitaji kuwa na ile nguvu ambayo ilikuwa katika katiba ya hapo awali. Kwa hiyo niruhusu Nick nizungumze na baadhi ya maafisa kutoka kwa shirika hizi au mashirika haya yasiyo ya kiserikali ambao wako katika kikao hiki cha leo hii na kuweza tu kuzungumza kuhusu manufaa ya katiba hii na hatua ambazo zimepigwa miaka 11 iliyopita. Asante sana kwa kuzungumza nami kutoka shirika la Midrift. Tueleze jina lako, alafu tuambie shirika lako, kisha utueleze wewe ndio kwanza ulisema kwamba unahisi katiba haijatekelezwa kikamilifu haswa baadhi ya vipengee. Kwa nini?
Asante sana. Mimi naitwa Joseph Omondi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Midrift Human Rights Network. Kwa hivi leo tunashirikiana hapa na mashirika mbalimbali, Center for Transformational Leadership na pia ZGG, Kenya Human Rights Network na Linda Katiba. Tunaangazia leo, tunasherehekea miaka 11 tangu tuzindue katiba mpya, na tunasherehekea zile vipengele ambazo zimetekelezwa, zile matunda ambazo tunaona, na pia tunahimiza serikali ihakikishe kwamba zile vipengele ambazo zimebaki ambazo inatakiwana tuzitilie nguvu na tuanze kufanya implementation. Hizo vipengele tunataka zianze kutekelezwa haraka iwezekanavyo. Kwa mfano, tuko miaka 11 tangu tuzindue katiba mpya, lakini ile kitu tunasema thuluthi tatu inatupea shida sana. The two-third gender principle. We are going to the third election. We have not achieved it. There is no political will. We need to achieve it. Pili, tunasema ugatuzi ni jambo ambalo lilikuwa bora sana kwa katiba hii. Tuna matunda yake, lakini pia tuna changamoto. Changamoto ni moja. Ugatuzi kama for example agriculture imegatuliwa, lakini bado pesa inabaki Nairobi nyingi sana kwa Ministry of Agriculture. Tunataka pesa zote ziwe hapa because we are an agricultural economy. Tukiangalia wizara kama ya health, 95% is devolved. Resources are still remaining at the center. Three, tunapata kwamba the center is not releasing money to counties at the right time. Ukiona kama mwaka moja kabla ya mwaka wa serikali kuisha ndio wanaletewa pesa ya mwaka uliopita. Alafu sasa serikali kuu inaanza kuleta kisingizio kwamba hata hawajamaliza kutumia pesa ambazo tuliwatumia. So hizo ni changamoto. Tunataka kwamba pesa ikuje kwa muda ambao unafaa, na kitu haizuii center, the president and the national government hata kutupea asilimia 35. Hakuna mahali anazuiliwa, sababu katiba imesema minimum, unaona, of 15, so the maximum can be anything.
Mapungufu haya ambayo unataja kuhusu ugatuzi, kuhusu pesa kuja mashinani, kuhusu asilimia hiyo 35 ambayo umetaja, ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa katika ule mchakato wa kurekebisha katiba kupitia BBI, na ni jambo ambalo hatuwezi tukalipuuza kwa sasa, manake Attorney General ameelezea kwamba atakuwa akielekea katika mahakama kuu, mahakama ya upeo, kuweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa. Tueleze wewe kauli yako, kubadilisha katiba ndiko kutasababisha kuweza kuafikia haya mapungufu ambayo bado hatujayafikia miaka 11 baadaye?
Kitu ambacho tunahitaji ni political will.
Hatuhitaji hata kubadilisha katiba. The political will. The political will ni kumaanisha kwamba nimekueleza katika mambo ya kugatua pesa nyingi sana zikuja katika hizi jimbo za ugatuzi, hatuhitaji kubadilisha katiba. Hii itakuwa na watu waende tu bunge na wanaongea na inapitishwa. Katika BBI kulikuwa na yale masuala ambayo ni lazima yangeenda referendum, lakini kulikuwa na masuala ambayo si lazima yaende referendum. Na jambo hilo moja ni ile mambo ya kuleta pesa nyingi katika mashinani. So tunasema kwamba there's no political will, hakuna nia njema kwa wale ambao wanasiasa ambao wako katika kitaifa.
Naam, tutazungumza nawe ila niruhusu nimhusishe mwanadada, maanake umetaja kuhusu thuluthi mbili, sio? Swala hilo la thuluthi mbili halijafikiwa, bunge linaelekea kumaliza muhula wake. Kulikuwa na mapendekezo katika BBI ya kuweza kuafikia swala hili. Unahisi vipi kuhusu kutoafikiwa kwa thuluthi mbili kwa jinsia?
Kwangu nikiangalia mambo ya thuluthi mbili, ninahisi ya kwamba ni bunge National Assembly ambalo kweli halijafanya kazi ambayo lilifaa kufanya la kutengeneza sheria ambayo itatuwezesha kuachieve ile two-third gender rule. Vile BBI imetupwa nje, sidhani ya kwamba ni mwisho wa kuangalia hilo azimio, kwa sababu katiba imeipa National Assembly the responsibility ama the task ya kutengeneza sheria ili waipitishe. Na tukiangalia ile safari ambayo tumeenda tangu katiba ya 2010 ipitishwe, kumekuwa na efforts kadhaa pale County Assembly za kupitisha. Wakati mwingine tunaangalia mambo ambavyo yanaendelea pale kwa National Assembly, tunaona ni kama kwamba hakuna ile political will ya wale wabunge kuketi pale kujadiliana na kupitisha ile jambo. Mwaka I think ni 2015 kuna task force ama working group ambayo ilitengenezwa ambayo ilileta mashirika tofauti na hata government agencies kuweza kuangalia vile ambavyo ile two-third gender rule itawakilishwa. Tukisoma ripoti kutoka kwa NGEC tunaona ya kwamba yale mapendekezo ambayo ile working group ilipeana yalienda yakatupiliwa mbali na parliament ikachukua wazo ya kwamba hii mambo ya thuluthi mbili tuiachieve progressively, jambo ambalo pia hawakupitisha.
Na ni kipi ambacho utasema kwa haraka sana, ni kipi ambacho utasema kwamba katiba hii mpya ama katiba ya mwaka 2010 iliweza kufaidi Kenya zaidi? Miaka 11 baadaye unaangalia na kusema kwamba najivunia katiba hii?
Nadhani kwangu jambo kubwa ambalo najivunia ni devolution. Ijapokuwa tumekuwa na changamoto nyingi katika ku implement devolution, kuna matunda mengi ambayo pia tunaona devolution imetuletea. La kwanza ni kuhusishwa kwa wananchi katika mambo ya kuamua ni mambo yapi ambayo tunahitaji pale mashinani. For example, tukiangalia masuala kama for example ya ECD. Kitambo kabla ya katiba ya 2010 tulikuwa na changamoto kubwa sana pale kwa ECD in terms of kuifanya ikuwe a priority, a development priority. Lakini wakati tumeleta devolution, tunaona ya kwamba wananchi wameweza kusema ya kwamba tunataka shule za chekechea na counties zimeanza kuimplement ile mambo ya chekechea.
Naam, asante sana. Tutakuwa tukizungumza zaidi kwa sekunde 30. Nieleze lengo la kukutana na mashirika haya yasiyo ya kiserikali leo hii. Ni mkutano tu kuweza kutathmini katiba imefika wapi, alafu baadaye pengine mtakuwa mkielekea wapi? Kuna hatua ambazo zitachukuliwa kuhakikisha kwamba katiba imetekelezwa kikamilifu?
Lengo kuu ni kwanza ni birthday ya katiba yetu, ni miaka 11, na tunasikitika kwamba si ya public holiday. Lengo kuu ni baada ya kusherekea birthday ya miaka 11, hatua ni kwamba kukumbushana malengo ya kupata katiba mpya ilikuwa ni yapi, na hiyo katiba ilikuwa imetuahidi nini, na tumepata nini na nini hatujapata, na yale hatujapata tunaweza sukuma serikali vipi tupate matunda yote ya katiba.
Naam, asante sana. Asante sana. Huku nieleza jina lako dadangu.
Naitwa Bansi Wanjiru Kubutha, nafanya na shirika la Center for Transformational Leadership na pia shirika letu pamoja na la ZGG tumeleta pamoja mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Nakuru katika umbrella network inaitwa NACSOF.
Asante sana. Asante sana. Niko umepata tu kusikia ni kwamba wanachanganua mahala ambapo katiba na male mapendekezo ama mabadiliko ambayo yaliletwa na katiba miaka 11 iliyopita yameweza kuafikiwa na ni yepi ambayo hayajafikiwa na njia ambayo Wanaweza kufuatilia kuhakikisha kwamba imetekelezwa kikamilifu. Wanasema kwamba kuhusu mchakato huo wa BBI kwamba sio lazima asilimia kubwa ya mambo ambayo yalikuwa katika mchakato huo ni mambo ambayo yanaweza kutekelezwa bungeni bila kuelekea katika kura ya uamuzi ama kura ya maoni ya Wakenya. Kwa hiyo tutazidi kufuatilia tu na baadaye tutakuwa tunazungumza na raia mitaani pia tujue wao wanahisi vipi kuhusu katiba hii mpya. Kuna yepi ambayo katiba hii ya mwaka 2010 baada ya miaka 11 bado wengine wanaita katiba mpya. Kuna yepi ya kujivunia na kuna yepi ambayo bado tunahisi kwamba ni mapungufu. Nick.
Na asante sana Ibrahim Karanja, mtazamaji, kwa hiyo taarifa kutoka kaunti ya Nakuru ambayo ameweza kutupa taswira kamili. Bila shaka tuna wanahabari mbalimbali ambao wanazidi kuliangazia hili swala kwa kina kutoka kaunti waliko, tuweze kufahamu mengi zaidi wananchi wanasemaje kuhusiana na swala hili, miaka 11 ya katiba ya mwaka 2010. Na kutoka Nakuru sasa tuelekea kaunti ya Nyeri ambapo Daniel Kariuki amezungumza na wananchi kuhusu miaka 11 ya katiba, tuweze kupata maoni yao kuhusiana na suala hili. Daniel Kariuki, uwanjani wako sasa.
Bila shaka ni